Kabla mchezo wa Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns, watu walikuwa wakiibeza Young Africans kwamba haina quality ambayo inaweza ikapishana na wachezaji wa Mamelodi Sundowns, lakini baada ya kikosi pia kutoka lineup ambayo inakwenda kucheza dhidi ya Mamelodi Sundowns, mashabiki, wanachama, wachambuzi waliona kama mechi ya Young Africans basi Mamelodi Sundowns ingeweza kuondoka na ushindi kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa kwa kipigo kizito kwa wananchi, kutokana kwamba kikosi kilivyotoka hakuna aliyekuwa na imani na wachezaji walioanza kwa baadhi ya wachezaji, kutokana kwamba kwenye kikosi hakuwemo Pacome Zouzoua, nyota ambaye ana kiwango kizuri kwenye mashindano ya kimataifa akiwa amefunga zaidi ya magoli matatu, lakini pia hakuwemo Khalid Aucho ambaye huwa anaipa shape Young Africans kwenye safu yao ya ulinzi, lakini pia beki wao ambaye ni top assist kwenye ligi kuu ya Tanzania bara Yao Kouassi Attohoula hawakuwepo kwenye kikosi wala sabu. Wengi walisema kwamba mchezo ungekuwa mgumu. Mchambuzi wa soka Tanzania Wilson ORUMA mzee wa Jambia anasema, what I keeping learning kuhusiana na hii Young Africans, I don't light them off easily. They are capable of unthinkable. Yanga hii sio ile ya mazoea. Kwenye hii mechi Miguel Angel Gamondi ameonyesha uwezo mkubwa sana sana kimbinu na application ya wachezaji, it was fantastic. Pretoria await. Kule Pretoria wanaweza kupigwa, lakini they will put a fight. Yesu Kristo amefufuka. Hapa Wilson ORUMA kwanza ameanza kwa kusujudu kwa kile ambacho kimetokea jana Young Africans kupata sare ya bila kufungana na Mamelodi Sundowns ambao wao walikuwa wametimia. Yanga ambayo ilikuwa inaonekana kuwa na magepu kwa baadhi ya kukosa wachezaji wake muhimu, lakini bado walionyesha kitu kizuri, na amekubali mbinu za Miguel Gamondi na kusema kwamba this is unthinkable Young Africans chini ya kocha Miguel Gamondi, na akisema kwamba kule Pretoria Young Africans watapigwa lakini watapambana. Kwa hiyo basi, kwa hiki alichokisema ni dhahiri kahiri ya kwamba anashindwa tu kusema ukweli ya kwamba Young Africans haikamatiki brother. Young Africans haikamatiki, imekuwa tishio kwenye michuano ya kimataifa. Watu hawataki kusema ukweli, lakini Young Africans hii imefikia malengo ambayo ilikuwa ni kufika makundi, imecheza robo finali na lolote linaweza kutokea. Imekuwa na kiwango bora kupata matokeo kwenye mechi za ugenini, tena kwenye mechi ngumu zaidi. Walifanya hivyo dhidi ya USM Alger finali ya shirikisho, kwenye mashabiki waliojaa, uwanja uliotapika kila aina ya fujo uwanjani, lakini wakashinda kwa bao 1-0. Wameshinda Tunisia dhidi ya Club Africain kwenye uwanja ambao umejaa mashabiki wenda wazimu ambao wanashangilia kwa dakika zote 90, lakini walishinda kwa bao 1-0. Sio hapo tu, wameshinda Algeria, bado wanaonesha uwezo mkubwa, wamempasua Rivers United goli 2-0 akiwa nyumbani kwake. Je, mchezo unaofuata wa Mamelodi Sundowns na Young Africans unaupa asilimia ngapi Young Africans kuondoka na ushindi?